To my channel. And also press this bell icon.
Hizi ni kurasa za magazeti kutokea hapa katika channel ya Sanga TV. Ni kukaribishe wewe mwanamichezo, lakini pia mpenda soka popote pale ambapo unatupata vyema kabisa. Na ikiwa leo ni Mei 13 wa mwaka 2024, karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo. Na nikukumbushe, kama ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri katika ulimwengu wa michezo, siasa pamoja na burudani. Lakini pia ninayo taarifa njema kutoka kampuni bora ya Helabet ambao wanakuambia kupitia odds bomba, lakini pia bonus za kutosha unashinda mpaka shilingi 300,000 za Kitanzania pale tu ambapo utabeti, lakini pia utajisajili kupitia bonus na kodi promo kodi ya Sanga TV pasipo kuacha nafasi. Na pia tunapewa nguvu na Smart Fashion ambao hawa ni wauzaji wa nguo za kike na za kiume kutokea pale Kariakoo, na wanahakikisha kwamba wanakuuzia nguo za rejareja na jumla. Na katika meza ya magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Mwanaharakati, pasipo kulisahau gazeti la Machinga Sport pamoja na gazeti la Jamvi la Habari. Na nikilianza gazeti la Mwanaspoti wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwanaspoti katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Kuna Dickson Job hapa ambaye anaonekana, lakini pia habari hii inaandika Yanga akili nyingi, Yanga akili nyingi, paredi la ubingwa kuanza Dodoma. Yanga Afrika akili nyingi, paredi la ubingwa kuanza Dodoma, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa wa 3. Gazeti la Mwanaspoti linaandika sababu tatu Matampi kuvaa jezi ya Simba, sababu tatu za Matampi kuweza kuvaa jezi ya Simba, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Ratiba ya Tanzania Premier League ambako leo hii Tanzania Prison itakipiga dhidi ya EF majira saa 8 za mchana kunako dimba la Sokoine. Huku habari nyingine katika gazeti hili inaandika Ten Hag akomaa na dili la De Jong, huku ukweli kuhusu Istorito na Hidaya. Habari nyingine naandika Mgunda aachiwa msala Simba, Mgunda aachiwa msala Simba, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Mwanaspoti linaandika he Sabah Tanzania Arsenal katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Machinga Spoti. Habari kubwa katika gazeti hili la Machinga Spoti katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Yanga Afrika. Hapa namuona Stefan Aziz Ki, Kenneth Msonda, lakini pia yupo Maxi Mpia Nzengeli na Ucho Halidi. Na habari hii inaandika Yanga Sport Club kutangaza ubingwa kwa Mtibwa leo hii. Je, Yanga Afrika itatangaza ubingwa kwa Mtibwa leo hii? Linauliza gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 9. Gazeti la Machinga linaandika bodi ya ligi ya muongezea umakini, bodi ya ligi waamuzi ongezeni umakini, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 22. Gazeti la Machinga linaandika Tabora yaichapa Mashujaa FC, Tabora yaichapa Mashujaa FC katika ukurasa 6 na ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa katika gazeti hili la Dira Mtanzania katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha wachezaji wa kikosi cha Yanga Afrika kuelekea katika mchezo wa leo hii, ambako habari hii inaandika Yanga yazidi kujifua kuikabili Mtibwa Sugar leo hii na Simba yavutwa shati na Kagera. Huku habari nyingine ikiandika Mbeya Turia Marathon 2024 yawavuta wengi, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 6, ukurasa 22 na ukurasa wa 3. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Majira katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa kikosi chekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya timu ya Kagera Sugar, mchezo ambao ulimalizika Kwa sare ya goli 1-1. Na habari hii inaandika Kagera Sugar yaivuta shati Simba ligi kuu. Kagera Sugar yaivuta Simba shati ligi kuu, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Gazeti hilo linaandika zagawana pointi makocha wafunguka, Yanga Mtibwa Sugar hatoki mtu leo hii Manungu, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Habari Leo. Habari kubwa katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Simba yashindwa kuweza kushusha Azam FC. Simba yashindwa kuweza kuishusha Azam FC, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Gazeti la Habari Leo linaandika Yanga kutangaza ubingwa Turiani leo hii. Yanga kutangaza ubingwa Turiani leo hii, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 6. Gazeti la Habari Leo linaandika Stars yaifuata Sudani Saudi Arabia, linaandika katika ukurasa 9. Huku habari nyingine inaandika PSG itakuwa imara zaidi ya Mbappe katika ukurasa 22 na ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiweka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwananchi ambayo imeweza kuandika na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha hapo ikionyesha Tundu Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chadema, na habari hii inaandika tuhuma za rushwa, tuhuma za rushwa, Lissu aliamsha tena Chadema, tuhuma za rushwa, Lissu aliamsha tena Chadema, awasilisha ushahidi wake kwenye kikao cha kamati kuu, usajili wagombea kanda nne wafanyika Mbowe kutoa maazimio, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 22. Gazeti la Mwananchi linaandika majibu ya maambukizi ya VVU yalivyovunja uchumba, huku katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, ukweli kuhusu maporomoko ya tope Muleba, huku habari nyingine ikiandika mtandao wa intaneti waibua kizaazaa, na habari nyingine inaandika kibarua kinachomsubiri Waziri Ummy bungeni, na Kinyainyai asimulia alivyokuwa mgumu Kibozi kupeleka taarifa za uteuzi, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 6, ukurasa 7 na ukurasa 23. Na nikiweka kando gazeti hilo la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Zanzibar, na habari hii inaandika Anglikana Uingereza waomba msamaha, Anglikana Uingereza waomba msamaha, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 6. Huku Dr. Mwinyi ashukuru kwa ungwana, asamehe kanisa la Zanzibar kutolipa kodi, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Gazeti hilo linaandika Watanzania watano mbaroni kusafirisha wahamiaji haramu, huku ATCL yakanusha ndege yake kutekelezwa. Huku habari nyingine ikiandika Dr. Mipango ahimiza viongozi wa dini kuweza kutetea ukweli, na habari nyingine inaandika TRA kukusanya bilioni 122 mpakani Tunduma miezi 10. Huku habari nyingine ikiandika Majaliwa avumilieni mvua ziweze kuisha, serikali ya mwagiwa sifa mikakati ya nishati safi, yashauriwa kuweza kutoa msisitizo usiwe gesi pekee, wazalishaji nao wawezeshwe, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Na nikiweka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa katika gazeti la Majira katika siku hii leo, kuna habari picha hapo ikionyesha huyu ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inaandika Majaliwa awatuliza wananchi kuhusu ubovu wa barabara, huku habari nyingine ikiandika ngoma nzito uchaguzi, viongozi wa Chadema wagombea wajipanga kwa kampeni, usajili wafanyika, huku kamati kuu yajifungia sasa kuweza kujaa na maamuzi magumu, linaandika katika ukurasa 9. Gazeti la Majira linaandika wananchi wapongeza kurejea kwa mawasiliano kusini na Dar, huku habari nyingine ikiandika Mpango ahimiza polisi kufuata sheria na taratibu, neema yanukia kwa wakulima Rungwe, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Rushwa kwenye uchaguzi kikwazo cha maendeleo, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 7. Wananchi wahimizwa kulipa kodi ya pango la ardhi, huku WPF mvua imesababisha vifo vya watu 300 Afghanistan, linaandika katika ukurasa 6. Ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa Kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport, sauti ya wanyonge, ndivyo ambavyo mara zote wao hupenda kuita. Na habari kubwa katika gazeti hili kuna habari picha ikionyesha waziri mkuu lakini pia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na habari hii inaandika Rais Dr. Samia atambulishwa mchango wa wafanyabiashara. Rais Dr. Samia anatambua mchango wafanyabiashara, linaandika katika ukurasa 6. Gazeti hilo linaandika Dr. Nchemba awatoa hofu wafanyabiashara nchini, asema serikali ya awamu ya 6 inatambua umuhimu wa sekta binafsi. Huko habari nyingine inaandika ahidi kuwa serikali itaendeleza kuweza kufanyia kazi changamoto zinazorudisha nyuma mazingira ya ufanyaji biashara hususan katika kuweza masuala ya kodi, linaandika katika ukurasa 6. Gazeti la Machinga linaandika Dr. Mpango awataka viongozi wa dini kupambana dhidi ya upotevu wa maadili, huku Biteko ataka suluhu la changamoto ya wauguzi waagiza TAMISEMI iweze kufanya utumishi, linaandika gazeti la Machinga katika ukurasa 6, ukurasa 9 na ukurasa 22. Nikukumbusha kwamba ili uweze kupata pesa nyingi kupitia Helabet, basi jisajili kutumia promo code ya Sanga TV. Ingia mtandaoni, andika www.helabet.co.tz, basi moja kwa moja unajihakikisha kwamba unapata bonus bomba, lakini pia unajipatia odds ambazo zimekuwa na ubora hali ya juu. Da City Classic Barbershop nao wapo imara.